Swala la vyama vya wafanyakazi, napenda kutoa rai kwa waajiri kote nchini kutambua kwamba swala hili sio la hiari, bali ni wajibu wao kuwaruhusu wafanyakazi kuanzisha na kujiunga kwenye vyama vya wafanyakazi sehemu za kazi bila kushurutishwa au kuchaguliwa chama cha kujiunga. Hivyo waajiri wote wanaovunja takwa hili la sheria watachukuliwa hatua kali. Lakini pia nitoe wito kwenu viongozi na wafanyakazi, vyama hivyo visitumike kuchochea migogoro ya kikazi, uzembe na uvivu kazini. Pia vyama hivyo visitumike vikawa kama vyama vya kisiasa kazini. Vyama hivyo vinapaswa kutumika kuimarisha uhusiano kati ya waajiri na waajiriwa, kuhamasisha utendaji kazi na kuleta utulivu sehemu za kazi. Swala lingine ambalo ningependa nizungumze hapa ni swala la mikataba ya ajira. Waajiri wengi wamekuwa hawatekelezi mikataba ya sheria kama walivyobainishwa katika sheria ya ajira ya mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 pamoja na marekebisho yake ambayo yamefanywa mwaka 2015. Bado yapo malalamiko mengi ya wafanyakazi kutokuwa na mikataba ya kazi, kufanya kazi bila vifaa kinga, michango ya pension kucheleweshwa, kuwasilishwa au kutowasilishwa kabisa kwenye mifuko ya hifadhi za jamii. Serikali ya awamu ya 5 ninaiongoza haitavumilia ukiukwaji huu wa sheria. Ili kuhakikisha waajiri wanatekeleza kwa hiari bila shuruti sheria za kazi, tunaanza kurekebisha tena sheria ya ajira na mahusiano kazini kwa kuanzisha adhabu ya papo kwa papo, ambapo waajiri watalazimika kulipa faini kwa kila kosa la kutokutekeleza sheria ya kazi. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha, serikali imetenga fedha kuajiri maofisa kazi zaidi wapatao 21. Ninachoomba tu hawa watakaoajiriwa maofisa kazi pamoja na waliopo wasiwe wanaenda wana compromise na waajiri, wakasimamie maadili ya kazi yao ili kuimarisha huduma za ukaguzi sehemu za kazini. Nitoe wito kwa vyama vya wafanyakazi kushirikiana kwa karibu na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Aidha, ninaziagiza mamlaka zinazohusika kusimamia utekelezaji wa sheria za kazi kusimamia sheria husika bila woga, kwa lengo la kuwalinda wafanyakazi wasiendelee kutumikishwa na kunyonywa. Aidha, naziagiza mamlaka husika kushughulikia swala la ajira za wageni ambazo zinaweza kufanywa na wazawa. Hakuna nchi yoyote duniani ambao jukumu lake kubwa ni kuwatafutia ajira wageni kazi ambazo zingeweza kufanywa na wazalendo. Naagiza wizara zote zisimamie hili swala kwa nguvu zote ili wazawa wapate kazi. Hata kukaanga chipsi anatoka mtu nje, kuendesha lori anatoka mtu nje, haiwezekani. Hata kwenye mahoteli mtu anatoka nje. Kwani nikishasema yes and no, sasa ameshakula chakula mhudumiwa? Kwani wahudumu wote wa China wanajua Kiingereza? Wahudumu wote wa Urusi wanajua Kiingereza? Wahudumu wote wa Ujerumani wanajua Kijerumani? Wanajua Kiingereza? Kwa nini wahudumu wa Tanzania wasiwahudumie hawa ambao hawajui Kiswahili, wawahudumie kwa Kiswahili? Saa nyingine Tanzania tumejisahau sana. Tumekuwa watu wa kusindikizwa na hawa watu wanaokuja kutafuta biashara. Ni lazima tuwasimamie ili Watanzania wetu wapate ajira.
Na hapo ndipo tutaijenga nchi yetu kwa maendeleo ya kisasa. Kwa hiyo niwaombe wahusika wote mshirikiane pia kuwafichua wale wote watakaofanya kazi bila vibali. Nakumbuka zoezi hili lilianza, sitaki kuamini kama ilikuwa nguvu ya soda. Mheshimiwa Waziri, tafadhali simamia hili. Ndugu mwenyekiti wa TUCTA, Rais, nisikuite mwenyekiti, waheshimiwa mawaziri wa nchi, ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira na Walemavu, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, pamekuwepo na swala moja dogo la waajiri kutokuchangia fedha